السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدام الدين. ثم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وبعد. حيث يقول جل سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والنفس والثمرات، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره باليد، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma na amani mtume weu, taunabudi kumshukuru Mungu Mola ambaye kwa uwezo we na nguvuze ndiye ambaye akajalia mpaka muda inyo ukafika hiva na unakumbushana. Chufupi tu nkameza sana kusikiza uno ujumbe kwa lugha yenu halisi, ili kila mwenga akale anaelewa na kila mwenga akale anamanya anatambukizwa na anatambukizwa. Tawa na msomi kati yeu isipokala ambalo tunalienda kutambukizana moja kwa moja. Naweza kwamba kada mizichenda sino wasomi mizichenda Uislamu ukatuluka kwa mikononi upe umirooni jibu kino chichivuta uchiremanga kwa Mungu ndazipata sino umbere kuliko watu anjina. Sasa be lakini kura kukala sino umbere ndivyo hata nisikura hivyo, na ze Mungu anaridhika na hivyo, na ze Mungu hivyo anaridhika na sisi kweli kala sino Uislamu ama sino cha una imani ama sino mkweli jibu nafa kwamba sino wasomi. Sasa mbona undakala uvivi usomi shekhe umsomi pengine undambwa ukafika mpaka una cheo cha uwali, ukafika mpaka kila mtu atakusifu kalukavi, ukabia mpaka unaambwa yu shekhe wa mboa, lakini uwe wokaya banana akuhala, iwe wokaya banana rimba, iwe wokaya banana vuazia bangi, iwe wokaya banana anwazia uchi uchikombona mba majaliwa bwana kuna jaliwa zaidi. Mbona kuna sheria za Mungu si unazibiana tofauti na viramba mwenye Mungu anataka? Mbona sina unabirika utakaje? Uchizilola uwe shekha ama uchizilola uone sikiraye. Uchiendeka nyumba zeu tsano ukapate vananjina atwahalana ji. Atwahalana na kura kwa alana tabazamba pia labda kwenda sehemu wivi. Na inyozi chicho kwa wetu kuchasema wivi mchitu tamuna ndani ya dini. Kwa alana tamuna ndani ya dini. Jibu kana maneno gano chigalunga go hizi tabu tabu zote unazo sisi. Kila lifestyle ambayo inakana yako makoma asisi sisi. Kile chilola neno ambalo nakana kutisha rinarea maafa kwenye umma atu ambao anarea sisi. Jibu mpani nino kabila yao ndio nakala ya kuiba na watu anakopi maafa kutoka kwenu. Jibu wewe yangu labda ubembesa gada alafu kafikiria zaidi. Na unakuta mbani ni Mungu asiwe mitihani, kwa sababu mwenye Mungu anamwambia ndani ya Qur'ani aya 155. Mungu anamwambia ndani ya Qur'ani aya 155 Suratul Baqara juzu ya 2. Mungu anaamba wala nabluwanakum bishay'in min al-khawfi, na anakubani mitihani, andakuonjani kutoka maana na kuogopa. Lakini mjibu unaanza kuogopa. Kama unaogopa uwe sheria za Mungu na kama unaogopa adhabu ya Mungu, wallahi usingezini. Usingeruhusa kwa za mtu. Usingeruhusa kwa za mtu, usingeruhusa mwana wa mtu. Unaogopa mtu wani. Kuna ambapo unakuogopa uwe kitu chani ambacho unachogopa uwe. Na uwe mchetu mwenye kana mbona unaogopa Mungu, ajigo achetwa chidigo anji visofu sindalaza. Lakini uchambira anamanya zaidi kuliko yagobaye. Achata chidigo anji undako kuchezwa rusize waridi napigwa mawala hiyo. Kutoka mwanzo achinjira bara ridi napigwa mawala. Jibona manya jukumu la kuipiga ridi mawala we. Hebu ndizo furaha zenu kukala na mkosera Mungu. Raha zenu kumkosera Mungu. Jibundo wati ifungwa mpaka bachiswe zina mwanzo. Watu azini na mara na ngoma. Iyo ngoma inaendelea lakini usiku wote kanazini mpaka kuchicha. Ndio wango wana wahala hivi. Lakini ndugu zangu, Mungu anaamba wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, na undakuonjani Mungu kutokamana na chitu kuogopa, ndakutiani uoga, waljuu na nzala. Wasamishika kuna taifa ama kuna kabila ambayo ina nzala sirumbele, wanaqsi min alamwal, na alafu ndakupunguzirani mali na ukosefu wa mali, kundakalata kuna pesa uchamba mali tusinozora pesani ndakalata kuna pesa, wanafsi wathamarat, na alafu na kufa kwa kulungana, wathamarati na kuangamika matunda ivoka sinokangalwa matso kochifika uchifika vapimwa vokorosho vana magunia magunia, lakini zuzeni korosho zavia viwanda vya miwa vira vya kuelekea mpaka mipakani iko kavinzana, lakini vasambivya via uya netubonyeza oreo korosho zikuvi mchuuzi amezichenda korosho za via ndambaze sana, lakini baada kwa tifunga macho mnazienda muno tamanya kana Mungu ana hapa wa nafsi min al-amwal, andakuusirana andapunguza mali ambazo nakubali, wa nafsu wathamarat, alafu na nafsi kufa kwa kulungana watu anafwa kama pani asambi, lakini tatizo tuwabirana wathamarat na matunda pia gandaghibu gandangamika. Wabashiri sabirin, na maneno hizo wakati unaogabisha ni aya ya Qur'an. Mungu anaamba wabashiri sabirin, na maneno hizo wakati unaogabisha abashirie aratu aliona subra, aratu ambao kwamba lazima aenda makosa na nambirira Mungu abashirie yao na wando ndaripata maneno hakikisha msela wangu ndaresambaza, kwa sababu swala yowe iweze katengeza kijiji chizima no isipokala mromo uwe na kufikisha. Allah anaendelea namba aratu aliyosubiri chisawa sawa. Hebu zilone zino sifa ambazo zinasifiwe nyatu aratu ambao asubiri, alladhina ni ara ambao idha asabatuhum musiba, ni aratu ambao achifikwa ni msiba akafererwa mutu nkudu enyana mwiya nkudu wokai sizo ziraze usisi unakuta wakafwe wala tunapata mwanga na ng'ombe kuno anarira namba ng'ombe ikawia ng'ombe ikawia uchano chitungura mwenye bado unapata mutu. Sasa kuna inambwa ng'ombe kuna nambwa mutu. Hebu ile neno lugha ya kumlagiza marehemu, hebu maana ng'ombe ni hayawani. Sasa shukuru nazunguluka kuna mba hayawani akabia ndio namba zero babi heshima boka yewa hayawani misemo ya jina pia na origin. Alladhina rambao idha asabatuhum musiba, wakati anapofikiwa misiba, qalu mkuamba inna lillahi, osi wa Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na osi undauya kwa Mungu. Lakini sio hivyo, sisi tawivyo uchiparerwa tu ukosagara chidete ukosagara kiasi kanda ukaambizana kana ichi chifo si vivi jibuka yala kazi ya Israeli kala kazi ya mbona ambacho chifo si vivi uvianuka nzeni chifo alafu udambasikira hiyo chifo chanzo na paka fuka. Ndugu zangu uricheni ulaika atwawachiwazo wodudu ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, anazo mavoyo manono kutoka kwa Mungu wao, wa rahma pia anazo mbazi za Mungu wao, wa ulaika na watu wao humul muhtadun. Mwenyezi Mungu anamba watu wao ndio aliongoka. Bila shaka sisi kuna somianji, sisi kuna somianji ndugu zangu, uambirana neni kura kuchikofipa siko ndivyo hali inazidi kukala mbaya, hali siyo totona. Bwana Mtume anamba man raa minkum munkara, yuyambe andaona neno rakudisha, neno rakudhi, falyughayyiruhu bilyad, na rikaze na mkono, kakaze na mkono. Fa in lam tastati, na shikalunda shindwa, umira lilimiro anja namba ruraka umira lilimiro gomba. Fa in lam yastati, na shikala kundaweza, fa biqalbi, wahichukia na moyo. Alafu Mtume atuzidisha mamba na kuiko kutumia moyo adhafu iman, ni imani iliyo dhaifu. Chivyo chunga atu wambirana neni, msiremwe ndugu zangu, usiremwe kabisa. Ino klipu na voya ibirikwe kure sana, kila mwenga akafire, ili kila injire kwa kila mwenga imwinjire, ili atu akaleni sawa. Sasa higa na ganjina ambako kala atunyambira na nega chisawa sawa ishikaluka ipata ino na kuvoya subscribe channel iwayo Mwaisha Khairat ndani ya YouTube.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.